A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwal azim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadhirina, tumekutana tena katika kipindi chengine, sehemu ya tatu. Tunaendeleza katika mwendelezo wetu ule wa ndoa, mada yetu ya ndoa na malezi katika familia. Kana kwamba namna gani Mwenyezi Mungu ametupa msisitizo wa kuoa, kwa sababu anatufahamu Mwenyezi Mungu fika kwamba kwa nini tumepewa msisitizo wa kuoa, kwa sababu tukoje. Mhemko uliowekwa kwa wanyama na mhemko uliokuwepo kwa mwanadamu ni vitu viwili tofauti. Mhemko uliokuwepo kwa wanyama unapatikana pale tu ambapo kwamba tayari mbegu zikiwa zimeshapevuka, wanataka kwenda mbegu zikishapevuka ndipo mihemko inapokuja. Lakini pindi tu wanapokuwa wameshaoteza, ujauzito umeshapatikana, basi mihemko kwao huisha ama huondoka. Tofauti na mwanadamu. Mwanadamu yeye mhemko wake upo pale yanapokuja matamanio na visababishi vinavyosababisha ukapatikana mhemko, kulingana na appearance, muonekano wa jambo utakapokuwa umemjia kwa wakati huo. Na laukana huyu mwanadamu angeambiwa kwamba yeye apewe ruksa ya kufanya jimai, tendo la ndoa bila mipaka, basi nadhani madhara makubwa yangepatikana katika huyu mwenyewe mwanadamu, lakini vile vile katika jamii nzima inayotuzunguka. Hivyo pakawekwa utaratibu namna ya kuweza kumkidhia huyu mwanadamu pindi huu mhemko wake utakapokuwa umempanda au umemjia, atumie taratibu gani ili kuweza kujisaidia katika haja hiyo. Ndiyo pakaletwa jambo linaloitwa ndoa, ili kumsaidia sasa huyu mwanadamu ambaye anajulikana kwamba ni lazima jambo hili hataweza kuishi pasi na likulifanya, pasi na likulitenda. Sasa je, alitende katika utaratibu gani? Ndio pakaletwa jambo la ndoa, kwamba kuna sehemu, kuna njia ambayo imemruhusu huyu mwanadamu yeye kufanya jambo hili bila kuvunja masharti, lakini vile vile pia katika jamii inayomzunguka bila kuiletea madhara, lakini vile vile pia kujenga na kujali usalama wake. Hivyo katika mwendelezo huu tunajua, tunapata kuona kwamba hapo nyuma kuna aya tumezipata kuziona, tumezipata kujifunza nazo. Kutokana na aya hizo wameharamishwa kuoa wanawake, kuwaoa ama kuolewa na watu ambao si katika dini yao, bali pia wameharamishwa kuwaoa ama kuolewa na watu ambao ni wazinifu, walio unaweza kusema kwamba wazinifu waliofanyaje, waliobobea. Kuna yule mtu mwingine ambaye tayari ameshafanya kama ni ibada ambayo haikimpita kwake inakuwa ni mtihani, na kufanya mambo mengine maovu yaliyopitukia mipaka katika maasi, wao wamepitukia, lakini hata kama wanadai kuwa ni Waislamu, hivyo sivyo. Kuna watu wengine wao wako kwenye ngome ya Waislamu, wamejificha kwenye vivuli vya Waislamu, lakini mambo yao na matendo yao hayaendani na Hadhi ya Uislamu. La umuhimu tunapata hapa ni kuwa waumini wanatakiwa wawe makini katika kuchagua wachumba, wazingatie wema na uchamungu na hawa wanaotarajia wawe wake wao au waume zao. Kwamba tunapata kuona Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hizi kwamba hawa wacha Mungu sasa wanafunzwa, wanaelekezwa wachague wake au waume walio wema na wacha Mungu. Wawe makini katika kuchagua hilo, wawe wema na wacha Mungu. Tunapata kuendelea katika Qur'ani kuona aya nyingine inatueleza nini. Katika Qur'ani kuna aya nyingine inatueleza ikisema ya kwamba na mmehalalishiwa kuoa wanawake wema wa Kiislamu na wanawake wema katika wale waliopewa kitabu kabla yenu, mtakapowapa mahari yao na fungeni na kufunga ndoa nao bila ya kufanya nao uzinifu au kuwaweka vimada. Hii ni Qur'ani 5 aya ya 5. Hapa tunapata kujifunza jambo, ndugu zangu Waislamu na tusio Waislamu. Tunashauriwa na tunapewa amri tuwaoe ama tuolewe na wanaume kabla ya kukutana nao kimwili. Tufanye na tufuate taratibu na kanuni zinazotakiwa. Baada ya hapo, wewe ndio utakuwa mke halali, wewe utakuwa mume halali wa huyo ambaye kwamba unayemhitajia kuwa mama bora na mjengezi mwenzio katika familia, kwamba mnakwenda kujenga familia bora, familia yenye maadili. Lakini kama mtakuwa mmeanza kufanya kuvunja ngome, mmeanza kuvunja miongoni mwa taratibu, basi hata mbele yenu na mwendelezo wenu unakuwa ni wa mashaka. Hivyo aya hii inatuonyesha ya kwamba inatulazimisha na inatukumbusha sisi ambao bado hatujaoa wala hatujaolewa, basi tuingie kwenye ndoa zetu tukiwa salama kabla hatujajuana. Maana wengine anasema nataka nikujue kwanza ndipo nikuoe, nataka tufahamiane kwanza ndipo tuoe. Dini inatuelekeza kati ya haya tutakavyoendelea kuzisoma mbele huko, zinatuambia kwamba kuchunguzana kupo, kutazamana kupo, kujuana kiundani kupo, lakini sio kujuana katika hali ya uzinifu. Ukimzini huyu mtu alafu kisha ndio ukaenda kumuoa ni mtihani. Kwa hivyo tujikite sana na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuichunge na kuilinda mipaka ya Mwenyezi Mungu katika ibada hii tukufu na ibada njema ya ndoa. Ni ibada moja nzuri sana laukana tutaijua, lakini tunaweza kuona kwamba si nzuri na haina manufaa kwetu kama hatutafata misingi na kanuni iliyowekwa katika kuliendea jambo la ndoa. Hivyo anapaswa tulisome na tulijue kwa undani. Nani anafaa awe mke wangu? Nani anafaa awe mume wangu? Wewe ambaye hujaolewa, hujaoa, ni jukumu lako kulijua hilo kabla hujaingia mahala hapo, hujaingia katika swala hilo. Na kabla ya kuingia waulize wajuzi kama wewe hujui. Jama, ndoa ni nini? Ni kitu gani? Je, naweza kuingia leo nikaolewa, kesho nikadai talaka nikaondoka? Ama hata talaka nisisubiri nikaamua kuondoka nikaenda kuanza mahusiano na mtu mwingine? Hizi ni kanuni na taratibu za ndoa. Wewe ndugu yangu unayepasa kuwa unataka kuingia kwenye ndoa ama hujaingia kwenye ndoa lakini unatamani kuingia kwenye ndoa ila huijui, Ndoa, basi isome ndoa leo. Karibu katika darasa letu la ndoa ili uweze kujifunza na kujua maana nyingi, ili unapoenda usiende kikichwa kichwa yakakukuta madhila ukasema mimi naichukia ndoa abadani asilani, nikiachika hapa siolewi tena. Hizo ndo kauli zetu kwamba nikiachika hapa mimi tena napumzika kwanza. Unapumzika kwa lipi? Inakuwa ni mtihani. Kwa hivyo tujifunze kuzitambua ndoa kabla hatujaingia katika ndoa. Tuielewe ndoa nje kabla hatujaingia katika hiyo ndoa na mipaka yake na sheria zake. Vile vile katika aya hii imetolewa ruksa kwa wanaume wa Kiislamu kuwaoa wanawake wema wa ahlal kitab, kuwaoa wanawake wa ahlal kitab ambao ni wanawake wema wa Kiyahudi na Kikristo kama ilivyofafanuliwa katika Qur'ani. Pametokea tofauti au kutofautiana miongoni mwa hii ya kuoa al-ahlal kitab.
Kiislamu juu ya ruksa wanazuoni wa
Kulingana na Shehe Abdallah Suleiman Al-Fasir katika sherehe ya aya hii namba 5 aya ya 5 ameeleza kuwa Mkristo aliyeruhusiwa kuolewa na Muislamu ni yule tu ambaye ukoo wake ulifanyaje? Uliingia katika dini hiyo kabla ya Uislamu haujaja. Mwanamke wa ahlal kitabe, huyo Mkristo ameruhusiwa huyu Muislamu kumuoa huyu mwanamke aliyekuwa ukoo wake umeingia katika huko kabla Uislamu haujaja. Amezidi kusisitiza shekhe, ama hawa wanaoitwa misheni wanaingia katika Ukristo sasa si halali kuwaoa, ni haramu, wala ndoa hiyo haisihi. Ni maneno ya Shehe Abdallah Salehe Al-Fasih Al-Farsi. Kulingana na maoni ya Ibn Abbas radhiallahu anhu, Muislamu anaweza kuoa mwanamke wa ahlal kitabi aliye katika himaya ya dola ya Kiislamu tu, na hairuhusiwi kumwoa mwanamke wa ahlal kitabu ambaye yuko katika dola ambazo ni maadui wa dola ya Kiislamu au yuko katika dola za kikafiri. Tofauti ya maoni ya haya ya Ibn Abbas, Saidi bin Masabi na Hasani Basri wamesema kuwa ruhusa hii ya kuoa wanawake wema wa ahlal kitabu imetolewa kwa ujumla. Hapa tunapata somo jingine, sifa nyingine ya mwanamke ambaye kwamba huyu Muislamu anaweza kumuoa ahlal kitab, wanawake wa Kiyahudi na Kikristo waliokuwepo zama hizo kabla ya Uislamu haujaja.
Lakini pia mwanamke huyo ambaye kwamba anaishi katika dola ya Kiislamu, basi ni ruksa huyu mwanaume wa Kiislamu kumuoa mwanamke huyo. Bado tuko katika sifa za uchumba, nani anafaa kuolewa na nani na nani anafaa kumuoa nani. Ndugu yangu Muislamu na usiye Muislamu, karibu katika kipindi chetu hichi, katika chaneli yetu hii, tuweze kuijua vizuri ndoa. Kabla hatujaingia kwenye ndoa, kwanza tuisome ndoa, na tukishaielewa vizuri na tukaifata katika misimamo yake na mipango yake, basi tutatengeneza familia bora na sio bora familia. Tutawalea watoto katika maadili bora na sio bora maadili. Tutajifunza vitu vingi. Kwa nini tumeambiwa ni lazima? Kama wewe mhemko wako huwezi kuzuia, basi unapaswa uoe. Na vile vile pia tukaelezwa ya kwamba kama wakati wa kuoa, uwezo wa kuoa huna kwa wakati huu, basi jikite sana na kufunga, kwani hakika funga itakuzuia na mambo mengi. Funga itakuzuia na kila kitu ambacho kitakuwa ni kero kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati ukiwa unajitafutiza wewe kupata uwezo wa kuweza kuoa. Maana kuoa si kuoa tu, isipokuwa huyo unayemuoa akiugua na kutazama wewe baba, wewe kijana, wewe kaka uliyemuoa huyo uliyemuoa, basi anatazamia wewe, kula kwake, kuvaa kwake, kuishi kwake. Kwa hivyo wanapaswa kujiandaa kufanya maandalizi, si kukurupuka. Utakapomuoa huyo wa kumuoa, basi anapaswa kwamba kila kitu chake, maisha yake, mwenendo wake uko na wewe. Lakini kabla wakati wa kufikia kuoa hujafika, basi jikite na kufunga ili ujizuilie na maasi ya jimai. Kufanya tendo la ndoa nje ya sheria ya Uislamu. Karibuni sana katika chaneli yetu hii tuweze kujifunza na tupate elimu hii ya ndoa. Ni elimu pana, ni elimu ndefu, ni elimu ambayo imebeba maadili. Tukiweza kupata watoto wema wanatoka kwenye nini? Kwenye familia bora na ndani ya ndoa. Lakini vile vile haki za hawa watoto, malezi yao ya pande mbili, upande wa babani na umamani, yanapatikana kwenye ndoa. Tukiwapata watoto wa nje ya ndoa hawapati haki za malezi katika pande zote mbili, upande wa ubaba na upande wa umamani. Ndiyo maana sheria na kanuni inatupaswa kuoa ama kuolewa. Kuzaa tu bila kuolewa haijalishi wala haitoshi wewe kujiita mama bora, baba bora. Ili uitwe mama bora na baba bora, basi ni ule ambaye kwamba upo katika ndoa. Na hawa watoto watakuwa na haki, na hawa watoto ndio wanaweza kuwa asbabu ya wewe kuendelea kubaki pale ulipo. Maana ukitaka kuondoka unasema watoto wangu watateseka, siwezi kuondoka kwa sababu ya hawa watoto. Lakini kuwepo kwako kunaweza kuleta mabadiliko kwa wale watoto, wakaishi vyema, wakaishi vizuri, wakaishi katika misingi iliyo bora, wakapata huduma zote kwa sehemu moja, kuliko hawa wako huku wale wako kule. Basi ni vuta ni kuvute, maadili yanakuwa hafifu, tabia zinakuwa mbovu. Ndiyo tunapoanza kujenga kizazi ambacho si sahihi katika jamii zetu. Ndio pale ambapo tunapoenda kuipa jukumu serikali kutumia nguvu kubwa kuwadhibiti watu ambao kwamba wameletwa na watu wasiofuata utaratibu, kuweza kuzipa vyombo vya dola kazi, kuweza kudhibitiana na watu ambao kwamba wameletwa bila utaratibu na wao wakaishi vivyo hivyo bila utaratibu. Ewe ndugu yangu leo Muislamu na ambaye usi Muislamu, karibu katika chaneli yetu hii tuweze kujifunza, tuweze kujifua na kupata elimu nyingi mbalimbali. Laukana tutaendelea kujifunza na tukayafanyia kazi haya tunayoyapata, Yatatusaidia sisi kuweza kuhimili na kuziwezesha na kuziweza familia zetu. Unaweza ukawa unatumia utashi wa akili lakini ukawa huna elimu ya kuweza kutumia hicho unachokitumia. Lakini ukiwa na elimu itakusaidia wewe kufanya jambo kwa weledi. Kama ni ndoa, basi ukaingia ndoa ambayo kwamba utakwenda kuifurahia, patakuwa na huruma, patakuwa na mapenzi, patakuwa na maelewano. Lakini leo hii tunaona ndoa zetu nyingi zinakuwa na mitihani, kutokuelewana, vurugu, kugombana mbele ya watoto, kurushiana maneno mbele ya ucha Mungu haupo, nidhamu na taratibu za ndoa hazizingatiwi. Hivyo tunaambukia kuleta mitikisiko, vurugu, huzuni, kwa sababu wewe wagombana, lakini kuna mwingine naye anatamani aingie kwenye ndoa, na anapokuona wewe wagombana na uliye naye katika ndoa unamtia huzuni yeye, anafikiria, je, yule yuko vile ni hayo, je, na mimi nikienda kuingia itakuwaje? Sasa tusimame na tuzingatie misingi bora na kufata kanuni na taratibu zilizowekwa katika ndoa ili tuweze kupata manufaa na mafanikio. Tujenge jamii iliyo bora, tujenge kizazi kilicho bora, tujenge jeshi lililo bora, tulenge uimarifu na tuwe ni washawishi wa kuweza kushawishi wengine ambao hawajaingia basi waingie. Lakini sisi tulioingia tusiwe sababu ya kuweza kukwamisha wengine ambao hawajaingia wakaona hawana sababu ya kuingia, bora wabaki walipo. Ewe ndugu yangu leo Muislamu na ambaye hujabahatika kupata neema ya Uislamu, ndoa ni kitu kimoja kizuri mno na ni utaratibu uliowekwa wa kuweza kutimiza wewe ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, mhemko wako utautimiza katika ndoa na si sehemu nyingine. Munkari wako wa hisia zako zitakwenda kutulia na kutekelezeka kihaki na halali katika ndoa na wala si nje ya ndoa. Kwa hiyo karibuni tujifunze, tujifue na tupate maana na faida nyingi. Somo letu hili ni pana, ni refu, lina vitu vingi, lakini tujitahidi walau hata sikuvijua vyote, lakini kwa vile ambavyo kwamba Allah atatujalia tuvijue, basi tuvifahamu kabla ya kuliendea jambo la ndoa. Isije ikawa tunabaki kuimba tu kwamba bora niishi mwenyewe kuliko kuishi kwenye ndoa, bora niishi mwenyewe kuliko kuishi na mwanamke, bora niishi mwenyewe kuliko kuishi na mwanaume. Hapana. Kama ingekuwa hivyo basi baba yetu Adam naye angetakiwa aishi mwenyewe mpaka leo, basi nalikuletewa Hawa. Lakini alionekana kuwa mpweke, ule upweke utamfanya yeye ashindwe kufanya mengine anayotakiwa ayafanye. Kwa hiyo akaletewa nani? Hawa, aliyepatikana kwa ubavu wake wa kushoto. Kwa hivyo na wewe dada yangu, wewe kaka yangu, wewe mama yangu, futa na isahau kauli ya kusema bora niishi mwenyewe, bora nibaki kuwa single mother, single father, kwamba nitafanya mambo yangu kwa uhuru, sitaulizwa, nitafanya ninachokifanya na nitaenda ninapoenda kwa uhuru. Hapana. Wewe ndio unatoka nje na mipaka ya sheria, lakini sheria yenyewe inakutaka wewe uishi katika ndoa ili ujenge familia iliyo bora, upate kizazi kilicho bora, upate jamii iliyo bora. Weledi wote wa ubora unapatikana katika ndoa. Ukiona wewe kwamba unasema bora uishi peke yako, jiulize, je, umekosea wapi? Je, ni wapi hujafata kanuni, taratibu na sheria? Je, ni wapi hujaichunga misingi na taratibu za ndoa? Basi ukilijua hilo, nadhani kauli ya kusema bora uishi mwenyewe kuanzia leo utaifuta na utaisahau, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakumweka mwanadamu akamwambia kuna sehemu kapewa kibali cha kuwa yeye ni mzinifu, konki, kuwa yeye ni mzinifu kwamba akiamua anaweza kufanya tu kuamua kulifanya anaolitaka yeye. Shaambiwa uzinifu unaleta ufakiri, ulikuwa na mali zitaisha. Kwa sababu gani? Ya uzinifu.
Ulikuwepo na pesa, ulikuwepo na mali, ulikuwepo na utajiri, utapukutika kwa sababu ya nini? Uzinifu. Yule unaenda kuzini naye hujui naye yukoje. Kila mmoja na karama zake. Wengine karama zao zimeshaharibika kuwa karama, basi imekuwa ni balaa. Sasa wewe waenda kulivaa balaa. Una mali zako, una utajiri wako, una aseti zako, waenda kusika. Wakaa chini wajiuliza, ningehonga ningejua kwamba nimetoa labda milioni 10 nikampa milioni 7 nikampa, lakini mbona sijatoa pesa nyingi na pesa zimekwisha? Kwa sababu Mwenyezi Mungu jambo hilo halirizii. Ndio maana wewe anakuonyesha sasa ili upate kuzinduka, ili upate kuamka. Lakini kwa kuto kulijua hilo, wewe unaona la, mimi bora nifanye hivi tu, naona kwangu ndio sahihi. Tubadilike na tuzinduke na tusihalifu ndoa na kutoa kauli mbaya za kusema kwamba bora kuishi wenyewe. Mwanamke anasema bora tu niishi mwenyewe, nipumzike kwanza, biashara ya kuzogomana na watu nimechoka. Mtu kazaliwa na baba yake na mama yake, mimi nitaweza kumdhibiti? Wewe ndugu yangu, wewe dada, wewe mama, huenda ikawa wewe ndio asbabu ya huyo mtu kuwa hivyo. Angalia umekosea wapi. Je, kama ni bakora Allah anakuadhibu, hebu muambie Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe na pale nilipokosea nijalie kunirekebishia, na mimi sitaki kumangamanga, nibaki hapa hapa nilipo na huyu mwenza wangu. Na wewe baba, huenda ikawa wewe umeletwa kwa huyo mwanamama ili wewe uwe ni asbabu ya kuweza kumbadilisha yeye. Kusema kwako, kumnyoshea kwako, kumwelekeza kwako kunaweza kuwa nusura yake. Lakini ukisema bora nikatafute mwingine, unaweza ukamkuta mwingine ni zaidi ya huyo ulionaye. Ukaja kukumbuka kurudi kwa uliyemwacha, wakati huo tayari ameshapata anayemjua kwamba huyu ni thamani. Wewe umeitupa lulu, saa hiyo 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 lulu kuna wengine wanaisubiri. Wakati umemwacha umekwenda kukutana balaa zaidi, warudi nyuma ili umrejee, yule kashapata mtu wa kumshika, wala hana hamu wala mawazo ya kurudi kwako tena. Kwa hivyo jamani, kaka, dada, mama, kijana, badilika, jiandae, jiweke vema katika kuiendea swala zima la ndoa. Ndoa ni nzuri, ni tamu na ina mambo mengi kama utaielewa na utaiendea katika haki zake na misingi yake. Lakini ndoa utaichukia na kuitolea kila aina ya kauli kama utaishi nje na kinyume na taratibu zilizowekwa. Wa hadha, salamu alaikum wa rafu minkum wa minkuna. Tukutane katika kipindi kingine tuweze kuyajua mengi, tuweze kujifunza vitu vingi katika jambo na mada yetu hii hii ya ndoa. Tutaenda mpaka tutafikia katika malezi, mtoto analelewaje, haki za mume ni zipi, haki za mke kwa mume ni zipi, haki za mume kwa mke wewe ni zipi, haki za wazazi ni zipi, haki za mtoto ni zipi, haki za majirani ni zipi. Lakini yote yanapatikana katika mlolongo wa ndoa. Usikae mbali ndugu yangu, karibu ushare, ulike, comment na kusubscribe ili uendelee kuniona tena. Ndugu zangu, tuweze kuvumiliana. Watu tuishi kwa kuvumiliana na kuoneana huruma, kwani ndio misingi na kanuni na taratibu za dini zinavyohitaji. Karibu katika sehemu ya 4 inayokuja, basi tutajifunza na kuona na kuelewa vitu vingi ambavyo kwamba tunapaswa kuviona na kuvijua katika sala zima la ndoa, na tutazijua taratibu nyingi, hata kama hatutajua vyote, lakini vile Allah atakavyotujalia basi tutajuzana. Wa hadha, salamu alaikum wa rafu wa minkum wa minkuna.